Tukiendelea ni kuwa jamii za Ogiek na Endorois zimetoa wito kwa serikali ikomeshe shughuli inayoendelea ya kuzifurusha kutoka msitu wa Mau na badala yake kutekeleza maamuzi mawili ya Mahakama ya Afrika ya kutetea haki za binadamu. Wakati wa maandamano ya amani jijini Nairobi ya kuwasilisha malalamishi yao kwa mkuu wa sheria, watu wa jamii hizo walihimiza serikali kushauriana nao kuhusiana na baadhi ya mipango yake, ukiwemo ule wa mpango wa malipo yanayotokana na juhudi za kupunguza hewa ya kaboni. Hawa ni wawakilishi wa watu 52,000, jamii ya wachache ya Ogiek inayoishi katika msitu wa Mau na ile ya Endorois. Baada ya kusafiri mwendo mrefu, wana uchovu, wanafedheheshwa na wanaweza tu kuelezea kutoridhishwa kwao kupitia kwa nyimbo za maandamano.
Nahisi vibaya kwa sababu mimi ni jamii ya kiasili na hakuna nyumbani nyingine, ila ninajitegemea kwa kila hali.
Sauti ya mahangaiko ya Mzee Lobolo ni ya wengi.
Na tunashangaa kwa nini serikali haijaweka hatua mbele kujua kwamba jamii ya Ogiek wanataka haki yao.
Health facilities yetu iko chini sana.
We lost our animals, we lost our people, we lost our homestead. So out of that we've been agitated, and today we decided to do a petition just to amplify and ask why is the delay.
Ufurushwaji wa hivi majuzi umetatiza maisha ya wanao wanaoenda shule.
Wengine wale wanataka kwenda shule kwa sababu shule ilichomwa, walikuja pale karibu shule. In fact kuna shule hata wametengezwa watoto wa Ogiek wakae. Headmaster mmoja alisema atengeneze darasa ya jamii. Hata Kenya hii kuna darasa ya jamii fulani.
Haki kwa jamii ya Ogiek inaendelea kuwakwepa kwa sababu bado hawajafidiwa kulingana na uamuzi wa Mahakama ya Afrika ya kutetea haki ya binadamu iliyo mjini Arusha. Wanaitaka serikali, miongoni mwa masuala mengine, kusimamisha hatua ya kuwafurusha kutoka msitu wa Mau kutekeleza maamuzi mawili ya mahakama ya kuwafidia.